Hebu tuangalie Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15. Nyakati wa Pili 20:15. Usiogope mwana wa Mungu.
Sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi: msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Msiogope vita hiyo mnayoiona au jeshi mnaloliona si kwa ajili yenu, kwa sababu mimi nipo nitakayewapigania. Vita hivyo si vyenu, bali vita ni vya kwangu. Niachieni mimi, ndiye nitakayepigana na hilo jeshi mnaloliona mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa akiwatoa hofu, akiwaambia msiogope, msihangaike. Kama wale viongozi, kama wale wafalme wasingekuwa wakitembea na Mungu, wasingekuwa na Mungu, niambie nani angeteta nao? Haleluya. Bwana akateta nao akawaambia kwamba msiogope. Haleluya. Akawaambia msiogope, mimi ndiye nitakayepigana, mimi ndiye nitakayesimama kwa ajili ya jeshi hili, mimi ndiye nitakayepigana. Kwa hiyo nyinyi msiogope. Haleluya. Bwana akawapigania. Haleluya, mwana wa Mungu. Wewe usiogope, hata kama linakuja, mimi nitasonga mbele, siwezi kurudi nyuma, kwa sababu ninamjua aliyeniokoa, aliyenitoa Misri, ninamjua. Kwa hiyo siwezi kurudi nyuma. Haleluya. Ninamjua aliyeniokoa, ninamjua aliyenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikaacha wokovu. Haleluya. Siwezi nikaacha, kwa sababu Mungu alikonitoa, yale anayonitendea na anayoyatenda kwa sasa, ninazidi kumtukuza Mungu. Hata kama nikiona napita wakati mgumu, ninajua kuna mahali Mungu anapanda. Usiogope mwana wa Mungu, kwa yale unayokutana nayo, kuna mahali Mungu anakuandalia. Wewe usibabaike, usianze kuyumbayumba, usianze kutapatapa, unatafuta huku na kule. Hapana, yupo Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati nyingine jamani, wana wa Mungu, unaanza kusema hivi mimi, wanasema watu eti nitatoboa, hivi mimi hapa nitatoboa. Haleluya. Ina maana mimi hivi kweli hapa nitapita, nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe siri moja, mwana wa Mungu. Unapopitia changamoto, haleluya, wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Unapoona unapita kwenye changamoto, hicho ndicho kipindi cha kumwita Bwana. Hicho ndicho kipindi cha kumwambia Bwana, nitokezee mahali hapa. Sio kukaa kimya, kwa sababu ukikaa kimya, jua kwamba ipo fimbo juu yako. Haleluya. Ukikaa kimya usipomwita Bwana, ipo fimbo juu yako. Haleluya. Lakini ukimwita Bwana, hakika Mungu atakutokezea. Haleluya. Nikaribieni nami nitawakaribia. Haleluya. Sasa unapokaa kimya, usipojieleza kwa Mungu, Mungu atakujaje kwako? Usipomwambia shida yako. Haleluya. Usipokuwa mvumilivu, usipokuwa na subira mbele za Bwana, usipomwita Mungu, nani atakuja kusema nawe? Haleluya. Usiogope mwana wa Mungu. Yaani wewe songa mbele. Kama ndio kuimba, wewe ongeza. Kama ndio kuhubiri, yaani wewe ongeza. Kama ndio unafanya kitu gani, jua hapa ndipo Mungu anatengeneza njia. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu kizuri pasipo kutoka nini? Jasho. No sweat, no sweat. Si ndio mnasema hivyo wazungu, wenyewe wanafunzi. Kwa hiyo hata mbele za Mungu usipopitia changamoto hauwezi kushinda kile kitu kinachokuja mbele yako. Haleluya. Ili ukomae kiimani, ili uwe na imani kubwa, imani yako iwe thabiti, ni lazima Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Tuone jinsi Mungu alivyokuwa akisisitiza kwamba tusiogope. Haleluya. Usiogope mwana wa Mungu. Mimi napenda kukutia moyo. Wewe songa mbele, hata kama unapoona wakati huu sio mzuri, wakati huu ninayumba sana, yaani wewe songa mbele. Hicho ndio kipimo ambacho Mungu amekupa. Anataka akutengeneze, anataka akufinyange, anataka akubadilishe, maana Mungu anataka kukutumia wewe. Kwa hiyo hawezi kukutumia kama uko legelege. Anataka mtu aliyethabiti imani yake. Haleluya. Anataka chombo
Hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Amina.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa,
Iweni hodari na moyo wa ushujaa.
msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe,
Msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja na wewe katika huduma yako,
hata kupungukia
hata kupungukia wala kukuacha.
wala kukuacha.
Bwana Yesu pigania. Bwana Yesu asifiwe. Hofu yako ni nini? Kwa nini unakuwa na mashaka? Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba nalikujua tangu uko tumboni. Haleluya. Mungu alikuchagua akasema kwamba huyu mwanangu atanitumikia, nitamsimamisha masonga mbele mpaka nione mwisho wake. Haleluya. Wengi wao wanarudi nyuma, anasema basi si wazazi wamesema mimi nifanye. Haleluya. Ngoja nikimaliza nikiwa mkubwa, kumbe kule unakoelekea shetani anakuwinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ana mpango na wewe, anakuwinda. Kwa hiyo unapogaili tu ule mpango wa Mungu, tayari majaribu yanaanza. Hapo wewe songa mbele. Majaribu ndio kipimo chetu, tunayoyapitia ndio tunasukwasukwa imani yetu, tunatengenezwa. Ni mbegu ambayo inaota. Haleluya. Sasa wewe unapokuja unaona panapepeta na wewe huyo umeenda. Haleluya. Wewe usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie Warumi 8 mstari wa 31. Warumi 8:31. Wewe mwana wa Mungu simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama hata kama watu wanakukatisha tamaa. Wewe simamia ile kweli, simama katika ile haki. Ukisimama katika haki, Mungu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukutupa, kwa sababu anajua kitu ulicho nacho moyoni mwako. Haleluya. Some Warumi 8:31.
Biblia inasema
Nini juu ya haya?
Mungu akiwapo,
Mungu akiwapo upande wetu,
ni nani aliye juu yetu?
ni nani aliye juu yetu? Basi tuseme nini juu ya Nataka niseme chini ya jua hakutuweka kutembea tu, ulituweka ili tutumike Baba, ulituweka tukutumikie wewe Yesu. Katika kushinda vita hii, umesema tusiogope, wasiogope,
Katika jina la Yesu, neema yako Bwana
Onekana Bwana, nakushukuru